Governor candidate for Kilifi County as agreed at Karen, Nairobi, is Honorable Aisha Jumwa. Senator candidate is Shukran Mwabonje. And women representative candidate is Juliet Riziki Baya, aka Kachachawa. 2, Kenya Kwanza Coalition and UDA has been and will continue to support actively and promote all its candidates vying for various positions in Kilifi County. There will be no zoning in Kilifi County. While we appreciate His Excellency Amason Kingi as an outgoing governor, we note with great concern that his bad records as county chief may affect UDA and Kenya Kwanza popularity in Kilifi County unless he starts sanitizing himself with the people of Kilifi. Kenya Kwanza na UDA coordinator wa Kilifi County ni Aisha Jumwa akisaidiana na Mheshimiwa Owen Baya. Na kuchaguliwa kwa Mheshimiwa Kingi kuwa coordinator wa mmoja wa wale macoordinators ambao wamewekwa ndani ya Pwani, region nzima ya Pwani, ni kwamba tunamsihi aweze kulichukua jukumu hilo kama vile wengine kwa uzito na aweze kucoordinate hii Pwani kila mahali so that tuwe tunaweza kupata ushindi kwa kura za urais. Tunataka tu pia kumshukuru Mheshimiwa anayeondoka, Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi, lakini pia katika mikataba ile iliyofanywa kule ni kwamba Mheshimiwa, tumekuja kugundua ya kwamba jamii ya wana Kilifi bado wana hatihati kwa sababu ya utendaji kazi wake mbaya ambao haukunufaisha watu wa Kilifi. Kwa hivyo ili tusiweze kudhuru zile kura nyingi ambazo zingepigia Mheshimiwa William Samoei Ruto kule juu, basi aanze pia kutembea na kujisanitize na kujiosha kwa wananchi wa Kilifi ili akaweze kukubalika na atakalolisema liwe linaweza ku add value katika mchakato mzima. Asa, I played a very big role to making sure that Mheshimiwa Governor Amason Kingi joins Kenya Kwanza. Kwa hivyo najua, na ikifika hapo tuseme tu mimi najua. Kwa hivyo yeye hakuna jipya ambalo amelileta. Na hii Kilifi hii kama tulivyosema ni UDA zone, yani wheelbarrow sita, yani wheelbarrow sita, yani wheelbarrow sita. Na tunasema kazi ni kazi, tunasema kazi ni kazi, na tukiongeza sana pesa mfukoni, yani kafundalala kwenye kadzumba kanyasi. What we want, and we want this to go out clearly, that kazi ni kazi, pesa mfukoni, nyumba ni za gorofa, si za nyasi.
Mimi niongee hivi niseme kwamba William Ruto ni candidate wa UDA, na katika ballot paper kutakuwa na rais wetu. Ballot paper itakuwa ni William Samoei Ruto kama rais wa UDA na alama yake ni ya wheelbarrow. Hakutakuwa na candidate wa Kenya Kwanza katika ballot paper. Kama Amason Kingi amekuja Kenya Kwanza, ajue kwanza yeye ana support wheelbarrow. Hiyo ajue ana support wheelbarrow. Na wheelbarrow ile ya kwanza anaisupport ni ya William Ruto ambaye ndiye rais wetu. Kwa hiyo ajue popote atakapokaa kwamba yeye mwanzo ni wa wheelbarrow, alafu hii maneno yake ya chama chake kingine baadaye. Na huo ndio ukweli. Kwa hiyo asije hapa akasema kwamba ati tuheshimu chama chake ama nini. Yeye alituheshimu sisi ndio akakuja hapa, na sisi tunamkaribisha aendelee kusupport wheelbarrow na support governor wetu Aisha Jumwa huyu, manake ni jukumu lake kuhakikisha kwamba amemsupport na kuingia katika kiti, na support na senator wetu huyu na women rep wetu huyu.
Na tumwambie wale wabunge wake aweke kando kama vile tulivyokubaliana, asapoti wabunge. Kama yeye anataka kuwa Senate Speaker, atakuwa Senate Speaker wa serikali ya UDA. Pale Senate atachaguliwa na wabunge wa UDA kuwa Senate Speaker. Kwa hiyo lazima aanze kuheshimu chama cha UDA, maanake chama cha UDA ndio kitampatia kazi. La pili niseme kwamba yeye akienda pale kusupport UDA na kusupport William Ruto, alafu aanze kuongea maneno mengine, hata watu wa Kilifi hawatamuelewa yeye ni popo, ni mnyama ama ni ndege. Watu hawatamuelewa. Kwa hiyo yeye achukue msimamo. Kama sisi tumemheshimu, tumemwalika, tumemwambia aje tufanye kazi na yeye na amekubali kutia mkataba, ajue kwamba akienda pale akianza kusema sijui vitu gani na vitu gani, kitu wananchi wanajua hapa Kilifi ni wheelbarrow 6. Na yeye akienda kule aseme wheelbarrow 6. Maanake hizo wheelbarrow 6 ndio zitampatia ile kazi yeye ambaye anataka. Hizo wheelbarrow 6. Akifanya mchezo mwingine hata ingine pia anaweza kukosa. Mimi nataka nimwambie Kingi hivi. Unajua ukienda mahali useme wewe sio hivi, sio hivi. Sisi tunajua kitu kimoja. Kenya Kwanza is a coalition of parties at that level because yeye anaamini mambo ya bottom up. Si namna hiyo? Bottom up ni maneno ya UDA. Ama bottom up ni, si mliona ile bana yake? Si ilikuwa imeandikwa bottom up. Bottom up si maneno ya UDA. Yeye aliingia mkataba na Kenya Kwanza, but the mother party and the presidential candidate for Kenya Kwanza is William Samoei Ruto. So this will be a UDA government, not any other thing. Sijui kama mnanielewa nikisema hiyo. This is a UDA government. Sasa yeye akikuja hapa akisema kwamba ameingia mkataba between PAA and na nini, mimi nataka kuwauliza hapa Kilifi kuna wafuasi wa PAA kweli? Hapa Kilifi si ni watu waende wapewe ile nguo za blue wavae waseme leo ni kwa sababu wamekuja kufuata pesa. Wakimaliza hao wanavaa jazi yao original ya UDA na wanafanya kazi ya UDA. Na sisi tunawatuma waende huko wavae wapate nguo ya kutembea tembea, ya kuendea shambani. Waendea shambani. Lakini hapa Kilifi chama, hata uingie huko uulize watu watakwambia chama ni UDA. Rekodi yake yeye kama governor imemtoa ile hadhi yake, moral right to launch a party here. And that party will never have followers because of him as a person. Lakini mimi Owen Baya na huyu Aisha Jumwa tunaweza msafisha Kingi aonekane msafi kama pamba na tufanye kazi, lakini alete heshima tumfanyie hiyo kazi. UDA hapa Kilifi inashindana na chama cha ODM na sisi tuko 37% na ODM iko hapo 29 ama 16, 18%, 18%. Sisi tuko 39, 37%. Yeye amepewa kwamba atafute 50%. Sisi tuko na 37. Ni ngapi anatafuta yeye? Na sisi hatujaanza campaign. Yeye ni ngapi anatafuta? Sasa hii 13 ambayo hata sisi pia tutakuwa bado tunaitafuta hiyo 13. Hiyo 13. Sasa yeye anataka kuja vuna ambacho hajapanda. Unaelewa? So mimi namwambia aingie mzima mzima hapa, tushikane na yeye tumtafutie maanake ni yeye amekuja kujitafutia kiti. Maanake hii kiti si wanasema ati hii kiti ati yeye ni ameingia kama chama. Si ndio? Hii kiti anatafuta huko Senate, ikipewa itapewa chama ama yeye? Sasa ni ameingia kwa chama ama ameingia yeye? Sasa nyinyi mkimwona Kingi mwambie sisi tumemwambia akaribie, tukuje tufanye kazi kama UDA na hapa Kilifi County ile itazoa ni yeye. Mimi ningefurahia angeenda huko Taita, maanake our ratings as na nini ziko low. Aende huko Tana River afanye huko, maanake si amepewa kazi ya to coordinate Coast Region. Hii Kilifi iko na wenyewe tayari na UDA is strong. Sasa aende kule kwingine, mbona anakuwa mvivu? Maanake ni uvivu huo ana nani? Angekuwa amefanya mkutano wake Mombasa pale tungejua yeye ni Simba. Mbona alileta hapa? Mbona haja afanye hapa Kilifi? Si hii ilikuwa ya Coast Region hapa? Angekuwa ameita mkutano Tononoka pale Mombasa, aweke pale tusikie wanasema maneno ya Coast. Mbona alete hapa Kilifi? Sisi tunajaribu kumpandisha lakini yeye anajiteremsha. Kwa hiyo tunamwambia my friend, huu uwanja ni mdogo watu.